Hayo yamebainishwa na kaimu meneja mkuu wa kampuni tanzu ya Shirika la Maendeleo ya Petroli nchini TPDC wakati wa ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma ilipotembelea vyanzo vya uzalishaji gesi asilia mkoani Mtwara.
Gesi hii kwa asilimia kubwa inatumika kuzalisha umeme, lakini inatumika kupikia majumbani, inatumika kuendeshea magari, lakini pia inatumika kwenye taasisi mbalimbali na pia inatumika kwenye viwanda. Viwanda vingi vinatumia gesi kwa ajili ya shughuli zao mbalimbali za uzalishaji. Gesi ipo, wameona gesi iko ya kutosha na kuna jitihada kubwa za TPDC za kuongeza uzalishaji wa gesi.
Tunawahakikishia waheshimiwa wabunge na Mheshimiwa Rais na serikali nzima kwamba tutahakikisha rasilimali hii kweli inatumika kubadili maisha ya watu pale ambapo gesi inapatikana, lakini kutoa mchango mkubwa sana katika uchumi wa taifa.
Naye mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya uwekezaji wa mitaji ya umma amesema jitihada zilizofanywa na serikali kuongeza hisa kumechangia kukuza uwekezaji huo, hivyo kamati itaunga mkono juhudi hizo.
Maanake mwanzo tulikuwa na hisa zenye thamani ya shilingi bilioni 42.7. Kwa uwekezaji huu mpya wa hisa hizi asilimia 20 tumeongeza tena, ambao tumeongeza fedha dola za Kimarekani milioni 23.6 na ambao ni sawa na bilioni 60 za Kitanzania.
Kamati hiyo imefanya ziara yake katika visima vya kuzalisha gesi asilia vya Msimbati na kiwanda cha kuchakata gesi cha Madimba mkoani Mtwara. Kutoka Mtwara, naitwa John Kasembe.